Karibu mpendwa mtazamaji, tuweze kutafakari sehemu ya maandiko matakatifu, ikiwa leo ni siku ya Ijumaa ya tarehe 16 ya mwezi Februari ya mwaka 2024. Somo la Injili linatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 9 aya ya 14 hadi ya 15. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Siku ile Yesu alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, wanafunzi wa Yohane wakamwendea wakasema, kwa nini sisi na Mafarisayo twafunga, bali wanafunzi wako hawafungi? Yesu akamwambia, walioalikwa harusini wawezaje kuomboleza muda bwana harusi akiwapo pamoja nao? Lakini siku zitakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Wapendwa taifa la Mungu, karibuni tutafakari pamoja sehemu ya maandiko matakatifu tuliyotoka kuyasikia hivi punde. Leo tumombe Mungu atujalie kufunga vilema vyetu vya dhambi tukiungojea ukombozi wetu. Katika somo la Injili tuliotoka kuisikia, tumewasikia wanafunzi wa Yohane walienda kumuuliza Yesu juu ya uhalali wa wanafunzi wake kula na kunywa, ili hali wao na Mafarisayo wakiwa wamefunga. Bwana wetu Yesu Kristo anawajibu kwa mtindo wa fumbo kwamba wageni waalikwa wawezaje kufunga ili hali bwana harusi yupo katikati yao. Kwa mfano huu Bwana wetu Yesu Kristo anatuambia kuwa kwa uwepo wake pamoja nasi, yeye ni mfano wa bwana harusi. Hivyo hatuna budi kufurahia uwepo wake pamoja nasi. Yeye ni bwana harusi. Hivyo ni wajibu wetu sisi kufurahia, kwani yeye anatuletea faraja na amani. Anazidi kutuambia kuwa bado kitambo kidogo tu, yeye hatakuwa pamoja nasi, ataondolewa kati yetu, ataondolewa kati ya mitume. Ndipo hapo wanafunzi wake watakapoanza kufunga na kuomboleza. Mpendwa, kwa uwepo wa Yesu, yeye anakuwa ni jua, jua ambalo linaleta mwanga, jua ambalo linaleta nuru, jua ambalo hutuletea furaha. Kwa kuwepo kwa nuru au jua, maana yake furaha utamalaki, na kwa tendo la jua kuzama huleta giza. Kwa uwepo wake Yesu kati yetu, Yesu ni jua, na kwa kuondolewa kwake Yesu, hapo giza huanza kuingia. Wapendwa, Yesu kwa kusema maneno nitakapoondolewa kwao ndipo wanafunzi wangu wataanza kufunga, Yesu hakuwa na maana ya aina ya mfungo ule waliokuwa wakifanya Mafarisayo. Lakini wataalamu wa maandiko wanatuambia kuwa yeye alikuwa akimaanisha kwamba atakapoondolewa miongoni mwa wanafunzi wake, basi wanafunzi wajiandae kufunga na kuomboleza juu ya madhira ambayo yatakuja kuwapata. Tena anasisitiza wafunge kila wakati watakapopitia changamoto mbalimbali. Changamoto hizo ni kama kukataliwa watakapolipeleka neno lake na kuteswa kwa ajili ya jina lake. Wapendwa taifa la Mungu, labda tujiulize ni nini maana ya kufunga? Neno kufunga limetokana na neno la Kigiriki nestuo, ikiwa na maana ya kufunga au kukaa bila kula chakula wala kunywa kinywaji. Katika nadharia ya kidini, tendo la kufunga lilimaanisha ni ile hali ya kiroho, kujizamisha katika tafakari ya mwenendo wa mtu binafsi, sala, maombi, na pia kitendo cha kufunga kinaendana na kujikatalia baadhi ya mambo kama vile starehe, ikiwemo chakula. Hapo Hapo kale kitendo cha kufunga ilikuwa ni ishara ya nje ya kuonyesha huzuni ambayo mtu anayo ndani yake. Kitendo cha kufunga kilifanyika katika nyakati ambazo watu walikumbana na shida kubwa kama magonjwa, wakati wa misiba mbalimbali ilipotokea, mapambano ya vita, watu walipokabiliana na shida kubwa ikiwemo njaa au mabalaa yoyote yaliyotokea katika jamii. Hivyo viongozi walilazimika kuitisha watu kufunga na kuomba kwa ajili ya hali hiyo. Lakini pia kwa kanisa, kipindi cha mafungo au tendo la kufunga linafanyika pale ambako uchaguzi wa viongozi wakubwa katika kanisa unapoenda kufanyika, au ishara ya ndani kuonyesha mtu anajuta dhambi alizozitenda, au mtu anapokuwa akihitaji kufanya uamuzi mkubwa wa maisha yake anaalikwa kufunga. Maanake kuacha baadhi ya matendo aliyokuwa akiyafanya ambayo hayampendezi Mungu, kujikita katika sala, hivyo Mungu aweze kupokea au kumjalia mang'amuzi sahihi ya kufanya maamuzi juu ya jambo hilo. Wapendwa taifa la Mungu, Mama Kanisa ameweka mbele yetu kipindi cha Kwaresma. Hiki ni kipindi ambacho Wakristo wote tunaalikwa kufunga baadhi ya vitu tulivyokuwa tukivifanya mara kwa mara. Vitu hivyo yaweza kuwa ni ubinafsi, uchoyo, majivuno, ulafi, ufisadi na aina nyingine zote za maovu ambazo tulikuwa tukizifanya. Huku tukialikwa kutolea muda wetu mwingi kwa ajili ya wenzetu walio wagonjwa, walio wahitaji. Wahitaji hao waweza kuwa ni watoto yatima, waweza kuwa watoto wa mtaani, wazee, wajane na wote walio na mahitaji ya pekee. Lakini pia kitendo hiki cha kufunga au katika kipindi hiki cha Kwaresma tunaalikwa kufanya tunu njema kama kuwatembelea wagonjwa, kuwafariji wafungwa, ikibidi hata kutolea sehemu ya mali zetu kwa ajili yao. Kipindi hiki cha Kwaresma tunaalikwa kujizamisha katika sala za binafsi na sala za jumuiya, kugeuza mwenendo wetu na kukimbilia kiti cha huruma ya Mungu, kwani sisi si wakamilifu bali daima tunatenda dhambi. Kipindi hiki cha Kwaresma yatubidi tuige au tusikilize yale maneno ya Nabii Yona aliyowahubiria watu wa Ninawi juu ya habari ya toba. Ujumbe huo wa Nabii Yona ufike kwetu sisi leo. Ujumbe huo unatualika katika mabadiliko ya ndani, kuacha kila ya aina ya dhambi na maovu ambayo tulikuwa tukiyatenda na tumrudie Bwana. Tumuombe Mungu Roho Mtakatifu, mfungo wetu upate kibali machoni pa Mungu, usiwe kama ule mfungo wa Mafarisayo, yaani mfungo wa kujionyesha mbele za watu, bali tuweze kufunga kweli ili sala yetu iweze kupata kibali machoni pa Mwenyezi Mungu. Mfungo wetu uweze kujikita katika tafakari ya ndani juu ya mwenendo wetu na juu ya mahusiano yetu na Mungu. Hivyo mwisho wa safari hii ya kiroho tuweze kupata neema zitokanazo na kipindi hiki cha Kwaresma. Pia Mwenyezi Mungu atujalie nguvu za kiroho kuweza kumshinda shetani na hila zake. Tuweze kuishi fadhila za upendo kwa mpendwa jirani, tuweze kusoma na kujibu kilio cha damu hasa katika jamii yetu inayotuzunguka, kuwajali wazee, yatima, wajane, wanaoonewa na wanaodhulumiwa haki zao. Mwenyezi Mungu atusaidie. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya siku hii ya leo. Aliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Anthony Eponda wa shirika la damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina.